Kwa mwaka huu, mwaka 2021, tumeandaa tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ndugu zangu, katika historia ya nchi hii na hasa kwa mwaka huu, mwaka 2021, tumepata heshima kubwa kama wilaya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara yake binafsi ya Royal Tour kutembelea vivutio vilivyopo Bagamoyo, na moja ya eneo ambalo pia alitembelea ikiwemo chuo chetu cha sanaa Bagamoyo. Tunatambua katika ukanda huu wa Pwani kuna mikoa mingi, kuna wilaya nyingi, lakini Mheshimiwa Rais imempendeza kuja kutembelea na kutangaza mji wa Bagamoyo kama moja kati ya miji mikongwe na kihistoria katika taifa letu. Sisi kama wasaidizi wake tumeona tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu kwa vitendo, tuendelee kutangaza fursa zilizopo katika mji wetu wa Bagamoyo. Na kama alivyotangulia kusema mkuu wa chuo, tunatarajia kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwezi huu tutakuwa na hili tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo linatarajia kushirikisha watu wapatao 60,000 kwa siku zote tatu za tamasha hii. Lakini pia tunatarajia kuwa na vikundi mbalimbali vya sanaa na utamaduni na burudani ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kauli mbiu ya tamasha hili sanaa ni ajira. Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwakaribisha wasanii wote ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kuja kushiriki kikamilifu kwenye tamasha hili ambalo kimsingi tunatarajia litahusisha wadau mbalimbali wa sanaa na burudani na sanaa na utamaduni, ambapo kupitia tamasha hili wasanii wetu wataweza kuonyesha vipaji vyao na hivyo kuweza kuajirika.
Ni hili tamasha leo mwaka wa 40. Kwa hiyo kwa hilo tu ni mafanikio makubwa. Lakini pia vijana wengi kama wataamua kuelezea historia zao, hata hao wasanii wakubwa kabisa tunaowafahamu nchini kwetu, wengi walitokea kwenye hili tamasha, kwa sababu hili tamasha halibagui yule wa chini, wa juu, wa kati, wote wanapata nafasi ya kuonyesha. Na kama nilivyosema, tamasha ndio sehemu ambayo ukionyesha sanaa yako, mtu mwingine hutajua kama yupo, lakini ndio kakuona hivyo.
Tunaungana na TASUBA katika kulifanikisha tamasha hili. Sisi tutadhamini ile siku masuala yote yanayohusiana na masuala ya filamu. Kutakuwa kuna hema kubwa ambalo litakuwa linabeba watu takribani 100 na kutakuwa kuna screen, big screens ambazo zitakuwa zinaonyesha filamu. Ni bahati nzuri kwamba tamasha hili limekwenda sambamba na tamasha la filamu pamoja na tuzo za filamu Tanzania ambayo linaendelea sasa hivi. Kwa hiyo tutaiunganisha pamoja kwamba mojawapo ya shughuli katika tamasha la filamu ni kuonyesha filamu, kwamba kuwe kuna siku kadhaa ambazo tunaonyesha filamu. Sasa hii ni sehemu ambayo tutaitumia sasa kuunganisha nguvu mbili hizi, tamasha la 40 la kimataifa la sanaa Bagamoyo pamoja na tamasha la filamu na tuzo za filamu, kuunganisha nguvu pamoja na kuona kwamba siku hiyo tunaibeba vipi.
Tungependa kutoa wito kwa wadau wetu wote ambao wanahusika na tamasha hili la sanaa na utamaduni lenye lengo kuu la kuenzi sanaa na utamaduni za kwetu Tanzania, lakini pia kama ambavyo mwelekeo wa serikali ya sasa ya kuhakikisha kwamba tunazitangaza sanaa zetu, tamaduni zetu kwa lengo la kuinua utalii wa utamaduni.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.